إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. إخواني وأحبابي في الله، إن اللسان لا يقف عاجزا أمام الوصف أليمة التي أحداث أليمة التي شهدناها في الأيام الماضية وما زال المستمرة. وإن القلب لا يعتصر ألما وحزنا، وكيف لا وقد قال الله عز وجل في كتابه الكريم إنما المؤمنون إخوة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu, mwalimu wetu, shujaa wetu, Sayyidil awwalina wal akhirin, bwana wa mwanzo na bwana wa mwisho siku ya Kiyama, sahibu shafaa, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, bila shaka hali ambayo ya umma wa Kiislamu leo kwa ndugu zetu ambao wanakutana na masaib ya msukosuko uliokuwa mkubwa, inna lisan la yaqif ajizan amama alwasf la ahdath alalima. Pengine sio mimi peke yangu, bali sote, kila unavyoshuhudia katika vyombo vya habari unashindwa kuelezea, ulimi unakuwa ni mzito Wakati mwingine unaumia, unashindwa hata kuelezea kwa yale ambayo yanayowapata ndugu zetu katika imani wa Palestine. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunayoyashuhudia, bila shaka kila moyo wa Muislamu unavyosikia na unavyoshuhudia kwenye vyombo vya habari na katika mitandao ya kijamii, moyo unakatika katika, unaumia na kupata huzuni iliyokuwa kubwa. Kwa nini mioyo isiumie? Kwa nini ulimi zisitamke, zinakuwa nzito? Kwa nini hali hii inatokea? Ni kwa sababu tu Allah subhanahu ametuambia ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu wote ni ndugu. Na nyote mnajua Allah amesema innama ni katika adatul hasr. Aliposema Allah innama, hakuna si vinginevyo, Waislamu wote ni ndugu. Usipoumia, usipohuzunika, bila shaka Allah amekuondoa katika wasfu huu wa Qur'ani, kwa sababu ndugu zetu wa Palestine, wa Gaza hawapigwi kwa sababu ya utaifa wao, wanapigwa kwa sababu ya Uislamu wao. Wewe kama Muislamu una mchango gani hivi sasa angalau wa kusimama kumwomba Allah awafariji ndugu zetu ambao wanaokutana na misukosuko hii hivi sasa? Leo mimi na wewe tuko msikitini tunaswali kwa amani, kwa utulivu. Ndugu zetu ambao wametoka majumbani hawajui kama watarudi. Wametoka majumbani wameelekea msikitini, hawajui kama watarudi majumbani, na hata kama watarudi majumbani hawajui kama watawakuta familia zao. Ndiyo hali iliyopo hivi sasa inayofanyika katika ardhi iliyokuwa imebarikiwa. Ikhwani wa ahbabi fillah, ndugu zangu katika imani, innaha Palestine, tunazungumza ardhi ya Palestine ya ndugu zetu ambao leo wako kwenye hali hiyo, ardhul Qudus wa ardhul Aqsa, ardhi iliyobarikiwa iliyopatikana msikiti wa Quds pale Masjid al-Aqsa, ambao sheria ya dini yetu ya Uislamu, ukitaka kupata thawabu mbele ya Allah, misikiti ambayo wewe unaruhusiwa kwenda kuizuru ni misikiti mitatu, kama hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, kama inda al-Imam al-Bukhari, la tashuddu rihal illa fi thalatha al-masajid, hakuna kufunga safari kwenda kuzuru misikiti yoyote ukaacha mji wako ukaenda huko, ila sheria imeruhusu safari katika muundo wa ibada ya kwenda kuzuru katika misikiti mitatu: Masjid al-Haram, Msikiti wa Makkah al-Mukarrama wa Masjid an-Nabawi wa Masjid al-Aqsa ndio yaliokuwa yameruhusiwa. Lakini tarehe ya Uislamu inatuelezea fadhila za msikiti Masjid al-Aqsa na hali ya ndugu zetu waliokuwa huko kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa alaiha, katika ardhi hiyo asha Ibrahimu Khalilur Rahman wa Ishaqa wa Yaqub wa Daud wa Sulaiman wa Zakaria wa Yahya wa Yusuf wa ghayruhum min al-anbiya'i. Wameishi hapo mitume wa Allah wakiongozwa na baba yetu Ibrahim. Amezaliwa Iraq, akaenda kuishi pale katika ardhi ya Palestine. Sio yeye tu, bali Ishaqa, Yusuf amezaliwa pale, akahamia akaenda Misri, lakini amezaliwa pale. Yaqub, Ishaqa, Yusufu, Daudi, Suleimani na wote wameishi pale. Bali ndugu zangu katika imani, masiru nabiyina alayhi salatu wassalam, ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah alivyotaka kumnyanyua na kumliwaza kwa masaibu alokutana nayo kwenda kupewa swala tano, Allah alimnyanyua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katoka Mtume sallam kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, ndio pale akaondoka kwenda kisa cha Mi'raj, kwenda mpaka mbingu ya saba pale. Ndugu zangu katika imani, qiblatul allati tawajjaha ilayha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada alhijra 17 shahra, ndio kibla cha mwanzo baada ya kufaradhishwa swala tano. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameswali katika msikiti wa Madina na Masjid Quba miezi 17 akielekea Baitul Maqdis kabla Allah hajaamrisha umma ti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uelekee katika Kaaba. Lakini leo wanaoyafanya Mayahudi alaihim ma yastahiqu min Allah, na hali tulizokuwa nazo sisi Waislamu leo hatuna habari. Utakuwaje wewe Muislamu una habari ya ndugu zetu wa Palestine wakati unashughulishwa na mipira, unashughulishwa na mambo ya kipuuzi, huna time ya kuangalia yale yanayojiri kwa ndugu zetu, jinsi gani Mayahudi walopata laana ya Allah, jinsi gani wanavyoangamiza Waislamu kwa sababu ya Uislamu wao. Haya ameyatamka Allah ufisadi wao ndani ya Qur'an. Waqadayna ila bani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wala ta'alunna 'uluwan kabira. Allah anawataja hawa katika Qur'an, si Allah peke yake, hata ndani ya vitabu vyao vya Taurat vimeelezea wasifu wao ni kina nani hawa. Allah anasema tuliwafunulia katika vitabu vyao wenyewe Mayahudi kwamba nyinyi mtafanya ufisadi katika ardhi mara mbili. Ufisadi hapa ni wa kuua. Wameua mitume wa Allah, wameua kina Yahya, wamewaua kina Zakaria, na wamefanya mabaya. Ndio ufisadi uliokuja kutajwa hapa wa mauaji wanaoyafanya. Lakini Allah, ahadi ya Allah, fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alayhim ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Wao wanaua, wanafanya wanaofanya, lakini Allah ameshaeleza kwenye Qur'ani, itafikia wakati Allah atawapeleka waja wake wenye imani katika dini, wa vipenzi vya Allah. Allah atawapeleka, sifa zao kubwa ni imani thabiti baina yao na Mola wao, wana khibra na ujuzi kwenye vita, watawaingilia mpaka ndani ya vyumba vyao. Na ahadi ya Allah ni ahadi iliyokuwa ya kweli. Ndugu zangu, hawa Mayahudi tarehe yao ni aswad, nyeusi kabisa toka zama hizo. Mnafahamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyoingia Madina, aliwekeana mkataba na Mayahudi kwa kuwa wale ni ahlul kitab, na Mayahudi waliokuwa Madina walikuwa ni makabila matatu ya Mayahudi Mtume aliwakuta Madina: Banu Qainuqaa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Banu Qainuqaa walikuwa ni masonara, wafanyabiashara. Banu Nadhir na Bani Quraidha walikuwa wao ni wakulima na wafanyabiashara, mambo ya riba na kadhalika. Mtume akaingia nao mkataba wa amani. Haikupita muda mfupi, mwanamke wa Kiansar amekwenda kutengeneza mkufu wake kwa mmoja wa Mayahudi wa Banu Qainuqaa. Walichomfanyia mwanamke yule ambaye ndio mtengenezaji wa zile, alichokifanya akaichukua nguo yule mwanamke akaifunga kwenye kile ambacho kijiti kilichokuwa ameegemea pale wakati wanamsonga. Anaamka, nguo inataka kumvuka, anainama. Kijana wa Kiansar aliposikia yowe la yule mwanamke, alikwenda mbio kwenda kumnusuru mpaka wakamuua. Kosa lile walolifanya wao, wamefanya kosa wao la kumdhalisha mwanamke. Allah tabaraka wa taala anamtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linaandaliwa jeshi kwenda kuwafurumisha na kuwapiga. Siku 15 wamezungukwa ngome yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wamekula kiapo hawa Bani Qainuqa na baina ya Bani Quraidha. Abdullah ibn Ubay ibn Salul mnafiki ndio akaja kwa mtume kubembeleza kwamba hawa wamekula kiapo baina yao, anaomba mtume hawa watoke bila silaha, watokomee watakapokwenda wenyewe. Mayahudi wa kwanza wakavunja ahadi. Ndio angalia Uislamu. Uislamu tuwafundishe dada zetu, tuwafundishe wake zetu, mabinti zetu kwamba Uislamu ndio umemnyanyua ukampa heshima mwanamke, sio hawa wazungu. Mtume anaandaa jeshi kwa kisa cha mwanamke mmoja amevunjiwa heshima. Ikapita muda mfupi tu, baada ya miaka miwili ya tukio hili, Banu Nadhir wakataa kumuua mtume, wakamualika, kisha wakaandaa mbinu ya kumuua. Jibril anateremka toka mbingu ya saba, anaambia usende, ondoka haraka. Anaondoka mtume. Ndugu zangu katika imani, ndio Allah anateremsha Qur'ani katika surati Al-Hashr. Surati Al-Hashr inaelezea Bani Nadhir. Haijakaa muda baada ya Waislamu kuzingirwa katika jeshi la Ahzab, ametoka Huyai ibn al-Akhtab ambaye Myahudi huyu, ambaye binti yake Ummul Mu'minina Safia binti Huyai. Huyu baba ameondoka, amekwenda kabla mtume hajamuoa Safia, Ametoka amekwenda mpaka Makka, ukakusanyika mjumuiko wote wa makabila yote, ukaja kuzingira Madina. Ndio vita vya Khandak, vya Ahzab. Kisa Mayahudi hawa wakamzingira Mtume, Allah akaleta nusra na ushindi, alhamdulillah. Kisha baada ya hapo Bani Quraidha na wao wenyewe wakaondolewa, wamevunja khiana. Khiana yao sio ya leo au ya jana. Wewe Muislamu, safisha tongo tongo yako. Wale wa Palestine ndugu zako Waislamu wanapigwa kwa sababu ya mkataba uliowekwa mwaka 1118 na Waingereza, kisha wakawalazimisha ipatikane taifa la Israeli mwaka 1949 ndio inatangazwa taifa hili ambao leo ndio linaita msukosuko wa Waislamu. Lakini sio hivyo tu, wamesaidiwa na Mwingereza. Utashangaa ndugu zangu katika imani, utashangaa nchi 10 za Kiislamu, nchi 10 za Kiislamu zimefungamana mkataba na Mwingereza. Leo ndugu zao wanachinjwa kama kuku, wanapeleka sanda zikawastiri ndugu zao baada ya kwenda kuwasaidia. Watoto, majumba yanavunjwa, limepigwa soroho moja, limebomoa hospitali tena ya kanisa, kwa sababu Mayahudi hawatambui hata Wakristo, wao hawatambui. Nahnu qalat alyahud wan-nasara nahnu abna Allah wa ahibba, wao wanajiona kwamba ni watoto wa Allah, hawamkubali Isa, wao wanamkubali Musa. Wamekwenda kupiga hospitali, wameua zaidi ya watu 500. Aina al-umam al-muttahida? Uko wapi Umoja wa Mataifa? Hauwezi, kwa sababu wao ndio walioazimia kwenda kuunda pale taifa la Waisraeli. Hawakubali Wapalestini wazaane wawe wengi. Ni mkakati maalum. Nachunguza kila pale kwenye nchi za Kiislamu, wazungu wamekwenda kupandikiza pale matatizo kila nchi ya Kiislamu. Yote haya yanatokea, unashangaa juzi makombora 6 yametoka ya Marekani kwenda kuwapiga ndugu zetu pale. Lakini nikwambie ndugu zangu, hayajatoka Marekani, yametoka katika moja katika nchi za Kiislamu. Akufarukum khairun min ulaik am lakum kitabun fi zubur. Hivi nyinyi mnawasaidia kuwaua Waislamu, kuwapiga ndugu zenu, wanawake, watoto. Hivi nyinyi, Allah anawauliza, hivi hawa ambao leo mnasaidia nao kuwaua Waislamu, hawa ni bora kushinda ndugu zenu Waislamu? Je, haya yametajwa kwenye kitabu? Am yaqulun nahnu jami'un muntasir, au mnaona mtashinda vita hivi? Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ameshasema ahadi na Mtume kazungumza kwenye hadithi, Mayahudi hawa watakuja kukimbia, itafikia mahala hata miti itasema, ewe Muislam, njoo Yahudi yuko nyuma, muue huyu. Kwa nini? Kwa ufisadi mkubwa wanaofanya katika mgongo ardhi. Kwa nini Hitler, vita vya Mjerumani, alivyowaua Mayahudi hawa? Hamkumbuki tarehe hii? Nchi zote za Ulaya na Marekani ziliwakataa Mayahudi kukaa nao, sio kwa sababu ya dini. Wanasema hawa ni watu ambao wao wanapenda kwamba wao wawe juu siku zote. Ndio Allah anasema wala ta'alunna uluwan kabira. Sifa ya Mayahudi wao ni kujiona top, kwamba wao ndio wenye maamuzi ya kila kitu, na ndio ulimwengu unapokwenda hivi sasa. Ni kwa nini haya yanatokea? Umeshakaa ukajiuliza wewe Muislamu, kwa nini yametokea haya? Fathu mbili za kuikomboa Aqsa zimepitia katika mikono ya majemedari wa kweli ambao Allah amewasifu ndani ya Qur'an, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hao ndio wamefungua. Wakati wa khilafa ya Umar, mwaka wa 4 wa khilafa ya Umar ibn Khattab, alituma majemedari watatu. Alimtuma Abu Ubaida ibn Jarrah, hawari nabii alayhi salatu wassalam. Abu Ubaida ibn Jarrah aminu hadhihi al-umma wa ahadu ashara mubashirina fil janna. Mnamjua Abu Ubaida ibn Jarrah ambaye Abu Ubaida amebashiriwa pepo akiwa katika mgongo wa ardhi. Mtume anasema Abu Ubaida ndio amin, mwaminifu mno kushinda watu wote katika mgongo wa ardhi. Umar akamtuma, nenda kakomboe Syria, akimtuma na Shurahabil na Yazid ibn Abi Muawiya. Wakaenda huko, na jimbo lingine akaenda Amr ibn al-As, wakaikomboa Syria. Wakakaa kushauriana tunafanya nini? Fikra zote amiri alikuwa ni Abu Ubaida ibn Jarrah, tuelekeni Quds Aqsa kwa ndugu zetu kule. Jeshi linatoka. Ndugu zangu, wanamume wale wakaikomboa Palestine, wakaikomboa Quds, wakakomboa Aqsa. Maaskofu wakakaa wakashauriana, wakasema kwa nini tunapigana? Hatuwezi kupigana, tukae kwa amani, kwa sababu haya ambayo yametokea ni kwa sababu yametajwa kwenye Taurati. Anatakiwa akabidhiwe funguo ya Aqsa mtu mwenye sifa iliyotajwa ndani ya Taurati. Ndugu zangu katika imani, wakatoka wanakwenda kwa Amr ibn As na Abu Ubaida ibn Jarrah, waambia tupeni mtu ambaye kwenu ana majina matatu. Amr akasema mimi, akaambia una majina manne na sifa yako wewe, wala Abu Ubaida wala Yazid ibn Muawiya katika Taurati ile sifa tutajiwa sio katika haya nyinyi, mleteni kiongozi wenu. Anatoka Umar ibn Khattab baada ya kushauriana na Ali ibn Abi Talib na masahaba, anaondoka yeye na watu kwenda kupokea funguo za Aqsa. Wanatembea, angalia uadilifu wa Umar. Anaondoka na mtumishi wake, wanangamia. Umar anakwenda kwenye masafa, anarudi, anapanda mtumishi wake mpaka wanakaribia kuingia, ni zamu ya mtumishi. Umar anambia siwezi nikakubali mimi, zamu yako itabaki ile ile. Abu Ubaida naye anakuja kumlaki Umar. Sikia kisa hiki ndugu zangu. Kharaja Umar ila Sham, asema wa maana Abu Ubaida ibn Jarrah hata atau ila makhadhatin wa Umar ala naqatihi fanazala anha. Umar anakuja na mtumishi wake mpaka wanafika kule nje ya mji mbali. Umar anatelemka pale. Abu Ubaida amekwenda kumlaki khalifa, anaongoza nchi zaidi ya 15 dola za Kiislamu. Nguo ya Umar imechanika, anashuka kwenye mnyama, wanakwenda sehemu ya maji kwenda kunyosha maji wanyama. Abu Ubaida anamwangalia Umar, vipi? Khalaa khuffaihi wa wada'ahuma ala atiqihi, kachukua zile khufu zake mbili kama vijiatu vile akaviweka hapa Umar. Thumma akhadha bizimami naqatihi, mpaka kwenda kwenye sehemu ya kunyoshea maji. Khalifa kule wamesimama askofu, wamesimama Waislamu, wamesimama nani, wanamsubiri. Nguo imechoka, imechanika, vumbi kila sehemu. Abu Ubaida anastaghrab, yani Umar katika hali hii, hebu basi tujipige kuoga, kubadilisha nguo, kufanyaje? Maana mayasuruni, sifurahi yani wewe uende kule, kuna waheshimiwa, kuna nani, unaenda katika hali Angalia ahlu taqwa wal aqida, angalia watu walioshiba mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambia law qala ghayraka ya Aba Ubaida, daraja lako ni la juu sana wewe. Lau angelisema mtu mwingine haya maneno, la ja'altuhu naqala li ummati Muhammad, angekula mikwaju ikawa fundisho katika ummati Muhammad. Kunna qauman adhilla. Nani alikuwa anatujua sisi Makureshi? Nani alikuwa anatujua sisi? Hakuna hata mtu mmoja anatujua sisi. Superpower ilikuwa ni Furs na Warum. Nani anatujua? Jamii iko nyuma kabisa. Tulikuwa watu madhalili sana. Fa'azzana Allah bilislam, izza, utukufu Allah akatupa kupitia dini ya Uislamu. Famahma ibtaghaina al-izza bighairi al-islam adlana Allah. Ukitafuta heshima, cheo, wadhifa kinyume na njia aliyotufundisha Mtume Muhammad sallam, utadhalilika tu. Omar anaingia, kijana yuko juu ya ngamia, Omar anamsogeza. Walivyomuona wakaja kumlaki maaskofu kwa mapenzi na wakasilimu, wakasema huyu ndio yule ambaye aliyotajwa ndani ya Taurati, ana majina matatu, ndio anakabidhiwa funguo za Aqsa. Wewe Muislamu, angalia dola za Kiislamu, nchi za Kiislamu. Leo wenzetu hawalali, wallahi hawalali. Mwanamke mmoja anahojiwa anasema, tukitaka kulala tunatoa shahada. Yani hatujui, kwa sababu mnalala mnaambia jirani wamekufa wote. Familia moja wanaondoka watu 10, 12. Hakuna anayebaki, wote wanakufa. Ndio hali ya ndugu zetu kule. Leo ninakwambia ndugu zetu wa nchi za Kiislamu wanashindana kununua wachezaji ghali duniani. Wakati haya yanaendelea, kuna nchi ya Kiislamu imeandaa tamasha kubwa mno la wanamuziki. Wanafanya hivyo, wanashindwa hata kuwasaidia. Okay, umeshindwa kusaidia, onyesha hata ile hisia ya kusikitika tu yale ambayo wanawapata ndugu zako Waislamu. Kuna jemedari mmoja Muislamu alikuwa ni khalifa baada ya dola Fatimia kuanguka, akashika Salahuddin Ayub. Anasema, anaitwa Sultan Nurdin, anasema ana astahi an yarani Allahu azza wa jal wa ana mubtasiman walmuslimuna muhasaruna bilfaranji. Yani mimi naweza kweli nikafurahi nikatabasamu, nafsi yangu ikawa ina raha, ninacheka natabasamu, na Waislamu wamezingirwa Misri kipindi kile mwaka 500, aya nazo mwaka 560 na kitu na Wafaransa. Asema mimi nafurahi leo niko hapa, Waislamu wamezingirwa kule, mimi nacheka hivi, Allah anionaje mimi? Anajizuia hata kutabasamu. Ndio umma tuliokuwa nao leo, unashindana kwenda kwenye viwanja vya mipira mpaka swala zinawapita. Ndio wako hivyo Waislamu wenye kubeti, wakubwa na wadogo, wanawake na watoto, wanashindana kwenda kwenye maeneo ya kubeti. Ndio maisha waliokuwa nayo Waislamu hivi sasa. Ndugu yangu katika imani, nikusomee hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hali inawapata ndugu zetu wa Palestina. Rawa al-Imam Abu Daud fi sahihi min hadithi Thauban radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume anasema yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa aqlat ila qas'atiha, imekurubia mataifa kuja kuangamizeni nyinyi, kuangamizeni nyinyi Waislamu, kama vile ambavyo watu wamekaa wameizunguka sahani ya chakula. Leo ndugu zangu, ndio ndugu zetu hali waliokuwa nayo Palestina. Waislamu wanaogopa hata kupeleka misaada. Alhamdulillah, nchi za Kiislamu zingine za Afrika, Tunis, Yemen, alhamdulillah, Wanapeleka misaada, wanakwenda kuwasaidia ndugu zao. Wengine ndio hao wanaokuambia wanaagiza wanamuziki, wanawake wanacheza na wanaukashifu Uislamu, hata habari hawana. Palestini imezingirwa, nchi nyingi zimezingira nchi za Kiislamu. Misri imeshindwa hata kufungua mpaka kupelekewa maji ndugu zetu. Lakini swali linalokuja la kujiuliza, Umoja wa Mataifa uko wapi? Haki za kibinadamu za kuwa watoto ziko wapi? Za kuwa wanawake ziko wapi? Mbona imenyamaza katika jambo la Waislamu la ndugu zetu wa Palestina? Uko wapi Umoja wa Mataifa? Umesikia tamko gani linatolewa na Umoja wa Mataifa? Wanafanya nini? Ndio hali ya ndugu zetu walivyokuwepo kule. Ndio Mtume anasema watazingirwa kama vile ambavyo watu wamezunguka kwenye sahani ya chakula. Huyu anachukua nyama, huyu anapiga tonge, huyu anachukua kachumbari, huyu anachukua kadha, watu kila mmoja anakwenda pale. Ndivyo hali ya ndugu zetu leo jinsi walivyo. Watoto ndio wanaongoza kuuawa. Masahaba wakashtuka sana. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, aw min qillati yawmaidhin, hali ile ni kwa sababu ya uchache wetu kipindi hicho, yani hakuna Waislamu tena. Mtume anaambia la, bal antum yaumaidhin kathirun, nyinyi wakati huo mko wengi sana, mko wengi. Walakinakum ghutha ka ghuthai sayl, lakini wingi wenu wewe hauna maana, ni kama povu la bahari tu, povu la bahari. Wewe Muislamu, haya yote yanajiri unayajua, umeshasimama hata usiku. Tunachoomba ni dua tu kwa ndugu zetu. Umeshasimama hata usiku ukamwombea, ukaomba tu Allah wakinge ndugu zetu na haya, wape hata subra. Wewe ulishakosa usingizi ukaenda kusimama kwa ajili ya ndugu yako Muislamu kwa hali unayoona wao. Billahi alaikum, nawauliza ndugu zangu, umeshatenga muda wako wa faragha kumwomba Allah wanusuru? Wewe Muislamu huwezi kwenda, huwezi kupeka chochote, umeshafanya hata hayo, kuomba tu dua, ewe Allah wamaliza vita hivi, ewe Allah wanusuru ndugu zetu, wanusuru wanawake, wanusuru watoto, ya Allah. Umeshafanya hivi, lakini hakuna. Kwa nini? Kaghuthai sayl, povu la bahari tu. Unaamka shida yako ni biashara, hima yako unakosa usingizi kwa sababu kesho huwai mapema. Leo ndo umma huu tunakuwa nao. Alfajiri anatoka kuwahi basi la saa 11, anakosa usingizi, awahi kule kwenye safari yake, lakini hana uwezo wa kuamka kwenye sala ya alfajiri, inamshinda. Ndio umma tuliokuwa nao huu. Lakini mbaya zaidi, Mtume anasema wala yanzi'anna Allah min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah ataondosha hofu iliyokuwa juu yao kwetu sisi. Wanayafanya haya kwa sababu wanajua hawa ni kaghuthai sayl. Ikiwa hawana muda hata wa kusoma dua kuombea ndugu zao, wako kwenye mpira, matamasha ya mziki na kadhalika, kaghuthai sayl. Lakini wala yakfiyanna fi qulubikum alwahn, Allah ataingiza kwenye nyoyo zenu, si nyoyo Islam, alwahn. Alwahn. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, uma alwahn, wahn ni nini ya Rasulullah? Anasema alwahn hubu dunya, alwahn hubu dunya wa karahiyati almaut, ni kupenda sana dunia na unachukia mauti. Dunia tunaipenda, ndio maana leo unaona wale ni Wafalestini, sio Waislamu wenzako. Yule imamu wa Falestini yule aliyekufa, anayeuawa, akija hapa anakuswalisha wewe. Mimi hapa nikienda kule namswalisha, naswalisha ukule, kwa sababu akida yetu, mujtamaa wetu ni mmoja. Ukiona ni wale sio wewe, wewe na Qur'ani mko mbali. Tunapenda dunia, tunachukia kufa. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwani fi dhaka alwaqt kana khalifa. Suleiman ibn Abdul Malik ambaye alikuwa ni khalifa tena mwadilifu mno, na alipotaka kufa akausia kwamba khilafa, pendekezo langu mimi lende kwa Umar ibn Abdul Aziz, mkwewe na mtoto wa ndugu yake. Alivyoingia Madina akasema, yuko wapi sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia aliyekuwepo hapa karibu ni Abu Hazim. Sahaja Abu Hazim, akaletwa Abu Hazim, anamwambia ya Aba Hazim, ma lana nakra almaut, kwani tunachukia sana kufa sisi? Ndio maana leo yani dunia iko ndani ya mioyo yetu, akhera iko kwenye mikono yetu. Lolote la akhera tunalitupa kuikamata lile ambalo lilikuwa ndani ya moyo wetu ambao ni dunia. Anasema ma lana nakra almaut, kwani tunachukia sana kifo? Anambia li'annakum kharabtum akhiratukum wa amantum dunyakum, ni kwa sababu kitu kimoja tu, innakum kharabtum dunyakum, nyinyi mmeshaibomoa akhera yenu. Mnajenga, mna kiwanja kimoja hapa, mna majumba mawili matatu hapa, lakini akhera hamna hata plot. Mmeshaibomoa akhera yenu, lakini mmeshaijenga dunia yenu. Fa antum takrahuna an tantaqilu min umrana ila alkharab, kinachowapa tabu, mnaona dunia ndio ya kuishi milele, bado hamjazingatia kwamba hivi tulikuwa na watu hata msikitini, mbona wanaondoka? Mimi mbona nipo? Ipo siku mimi nitakufa, nitaondoka, nitazikwa. Fikra hizo hatunazo. Tunawabeba watu tunakwenda nao kule, lakini hatuna mazingatio kwamba mimi nambeba na hata nibeba. Hakuna hata mtu mmoja anafikiria. Mtu yuko makaburini anawaza biashara, anawaza nyumba, anawaza kadha, anazika, lakini fikra yote haipo pale. Mmeshaibomoa akhira yenu, mmeimarisha dunia yenu. Sasa mnachukia, mtaendaje huko wakati huku patamu? Ndio umma tuliokuwa nao leo, ndugu zangu. Allah turejeshe katika dini hii, katika imani, mrejesho uliokuwa mwema. Inasikitisha ndugu zangu, niwaombe sisi, ni jambo moja tuliokuwa nalo, ni dua. Tenga muda wako, imani yako baina yako na Mola wako, muombe Allah. Allah awanusuru ndugu zetu, awape fathi ndugu zetu. Usikubali kutokushiriki. Sisi hapa Tanzania sijaona yani taasisi ambazo zimezungumzia michango na nini, hatujaona. Alhamdulillah, Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, wale wazee wetu mnajua, aliondosha mpaka ubalozi hapa wa Israeli. Waislamu, Wakristo, dini zote zilichangia damu kuwapelekea Wafalestini, si mnakumbuka? Sasa wewe Muislamu, toa mchango wako wa dua baina yako na Mola wako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin wa akhrijhum minhum adhillatan saghirin waj'alhum hum wa amwalahum ghanimatan al-islam wal muslimin. Waj'alhum hum wa amwalahum ghanimatan al-islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi sabilika fi Palestine. Allahumma innahum hufatan fahmilhum. Allahumma innahum hufatan fahmilhum. Allahumma innahum ji'a'un faashbihum.
Ya rahim almasakin, ya rahim almustad'afin, kuna alayhim wa nusra ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.